Akihitimisha kilele cha maonyesho hayo ya siku 10 ya uwekezaji, teknolojia pamoja na wajasiriamali kwenye sekta ya madini yaliyoandaliwa na Tume ya Madini kwa kufadhiliwa na mgodi wa GGM pamoja na benki ya NBC, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu Uwekezaji, Angellah Kairuki, kwa niaba ya Waziri Mkuu ambaye ndiyo alipaswa kuwa mgeni rasmi, amempongeza Rais Magufuli na Wizara ya Madini kwa kuondoa mlolongo wa kodi.
Kwa kweli Mheshimiwa Magufuli na Wizara ya Madini wanastahili pongezi ni kwa kufutwa kwa baadhi ya tozo na kodi ambazo huko nyuma zilikuwa ni kero kwa wachimbaji wadogo. Niruhusu nitaje kodi chache ikiwemo kodi ya ongezeko la thamani VAT pamoja na kodi ya zuio au withholding tax ambazo huko nyuma mchimbaji mdogo alikuwa anawajibika kulipa kodi takriban asilimia 23 ya kodi zote.
Naye Waziri wa Madini Doto Biteko amesema kuwa mara baada ya mageuzi kwenye sekta ya madini, sasa serikali imeongeza kiwango cha ukusanyaji kodi tofauti na hapo awali.
Mapato Wizara ya Madini tulipangiwa kukusanya shilingi bilioni 470. Tulikusanya shilingi bilioni 528 kwa mwaka wa fedha 2019/20, sawa na asilimia 112 ya lengo kwa kipindi hiki. Na katika kipindi kijacho cha mwaka 2020/21 tumepangiwa kukusanya bilioni 226.7 ambayo ni sawa na shilingi bilioni 43.89 kwa mwezi. Mwaka wa fedha ulioisha, sekta iliyoongoza kwa ukuaji ni sekta ya madini ambayo ilikuwa kwa asilimia 17.7. Aidha, mwaka wa fedha uliopita, sekta iliyoongoza kwa kuleta fedha za kigeni hapa nchini ni sekta ya madini. Sekta iliyoongoza kwa kusafirisha bidhaa nje ya nchi ni sekta ya madini. Mafanikio haya yote yamesababishwa na mazingira mazuri yaliyowekwa na serikali inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli, ambaye kwa muda wote amekuwa akisisitiza umuhimu wa kuwafanya Watanzania washiriki uchumi mkubwa wa madini.
Kwa upande wake, Rais wa Shirikisho la Wachimbaji Wadogo nchini FEMATA, John Bina, ameomba serikali kupitia Wizara ya Madini kuwekeza kwenye teknolojia kwa wachimbaji wadogo na kutoa wito kwa taasisi za kifedha kutoa mikopo kwa ajili ya wachimbaji hao.
Serikali iweze kuona namna gani wachimbaji watachimba kwa teknolojia rahisi, lakini mabenki yetu tunaomba yakopeshe wachimbaji wadogodogo. Inawezekana.